Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu asema tulikula daku pamoja na Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, kisha tukasimama kwenda kuswali. Akaulizwa ni muda gani kati ya kula na kuswali, akasema kiasi cha kusoma aya 50, yani kumaanisha ni karibu sana. Na hapa haimaanishi kuwa ule daku wewe mpaka swala ikimiwe, si maana yake. Wengine ndio hivyo, la, yani baina ya kula daku na tuluu al-fajr as-sadiq ni kiasi cha kusoma aya 50, sababu ikipambauka alfajiri ya kikweli haifai tena kula, ndio wakati wa swala. So Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali salatul fajri mwanzo wa wakati wake, at-taghlis, ule mwanzo wa wakati alikuwa akiswali. Kwa hivyo baina ya yeye kula daku, yani kumaliza kula daku mpaka wakati wa swala, bimaana ni kiasi cha kusoma aya 50 takriban. Kama sikukosea, Sheikh Ibn Uthaymeen ametaja afwan katika sharh aya ni kama ametaja dakika 12 hivi kama sikukosea, takriban dakika 10 12, yani amaliza kula daku baada ya dakika kama 10 kuadhiniwa. Lakini na hii pia haimaanishi kuwa mtu inapofika bado dakika 10 vya adhana basi akatize kula, haifai tena kula. Kwa hivyo huu ni wakati wa imsak, kisha la. Hapa azungumzia tu namna alivyokuwa akichelewesha kula daku, lakini wakati wa daku waendelea mpaka itakapopambauka alfajru sadiq, ambao ndio ule wakati wa adhana ya pili. Sasa ikiadhiniwa adhana ya pili kwa wakati, basi pale ujue wakati wa kula daku umeisha, hakuna tena wakati wa kula daku. Umeeleweka? Nasema hivi kwa sababu wako pia katika wanafunzi wanaodanganyana, kuleni bwana, kule bado shekhe anasema, sijui shekhe gani anasema, watu wakapiga misosi hapa wewe mpaka kukakimiwa watu ula. Nipata kesi hiyo nilicheka kweli kweli. Sasa jamaa mpaka kukimiwa wao wala kwa nini? Wanaona hadithi sijui wameelewa vipi hadithi. Yani baina ya kula daku na kuswali aya 50. Kwa hivyo ikiadhiniwa pale mpaka kukimu si kuna robo saa pale takriban, basi bado kuna time ya kula. Wewe ukobe wewe, Waswahili wakoto kuita kobe, wewe hujafunga. Ikiingia alfajr as-sadiq, ikiadhiniwa tu pale, funga kula. Sasa ni wakati wa swala, pale ndio mwisho wake. Tayib, katika fawaid za hadithi hii istihbabu ta'khir as-suhur ila ma qabla al-fajr. Istihbabu ta'khir as-suhur, yapendekezwa kuchelewesha kitendo cha kula daku. Na ukisema istihbabu ta'khir as-sahur, yani kuchelewesha chakula cha daku kwa fatha ya sin, ila ma qabla al-fajr, yani kuichelewesha katika ule wakati wa kabla alfajiri, ndio ule daku, sababu ndio nguvu za bakia zaidi. Kuna wengine sema mimi nala daku saa ngapi? Wala akitoka tarawih wala hao. Yani kuna watu ikifika Ramadhani ni kama ule usiku ugeuza mchana, ala mara hizi tatu, ala pale anapofuturu mpaka ashibe, kisha akishaswali tarawih apiga gumzo, yafika kama saa 5:30 saa 6, arudi kama yule ghadaa sasa yuwala huyo. Akishamaliza kula katikati ya usiku aamka tena wakati wa daku yuwala tena mara tatu. Kwa hivyo ameupenduza tu ule mchana akaugeuza usiku, ule usiku akaugeuza mchana, kapenduza tu yeye. Huyo hapati tabu kwa kufunga, hapati tabu kabisa, hata haihisi hiyo somo. La, si hivyo. Mwanzo mwezi wa Ramadhani ndio nafasi yako kupunguza kule kulipumzisha ile tumbo lako angalau. Kwa unapokula iftari yako tosha, ikiwa katikati yake unahitaji basi kiasi tu, kisha usubiri daku. Daku kula kile kiasi waweza kula.
Ili ikupe nguvu katika siku yako nzima. Kwa hivyo istihbabu ta'khir as-suhur ila ma qabla al-fajr.